Naam, hivi sasa tunaenda kwake Kasim Kaira aliyeko Uganda. Atuambie hivi sasa hali ikoje, Kasim?
Haipona ni dakika chache tu, mbunge mpya kabisa bungeni Bobi Wine amemaliza kupita hapa na msafara wa pikipiki ambazo zilikuwa zinamshindikiza. Bunge limeahirisha kazi yake siku ya mara ya pili na bila mswada ule ambao una utata mwingi bila kuweza kufika ama kuwasilishwa bungeni. Wamehakikisha wabunge wa upinzani kwamba wameendeleza kabisa kwa muda mrefu shughuli zote zilizofanyika bungeni hadi kufikia saa 1:30 ambapo spika wa bunge ameamua kwamba aahirishe bunge hadi hapo kesho. Na kwa hivyo upinzani wanasema ni bao la pili, kwa sababu kumbuka Alhamisi wiki iliyopita walihakikisha kwamba walileta vurugu ndani ya bunge na hivyo kutowezesha swala lote kuzungumziwa, isipokuwa hata wakati huo mswada huu ambao unazungumziwa sana, yani ibara ya 102B ilikuwa haikuwa kwenye ajenda ya siku hiyo, lakini leo ilikuwa tayari imo, lakini bunge kabisa limekaa hadi saa 1:30 halikuweza kufikia chochote. Lakini hapa mjini saa za mwisho mwisho utaona nyuma yangu kwamba watu sasa wanaendelea kuelekea nyumbani karibu saa 3, manake watu wengi hivi mjini wanaanza kumaliza mjini. Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ya drama sana mjini. Dr. Kizza Besigye, kiongozi wa upinzani, aliweza kujipenyeza, hawakujua alitoka namna gani nyumbani, walishtukizia ameingia mjini katikati kabisa, dakika kama 2 kutoka hapa nilipo, eneo la Mini Price. Hapo alipofika, watu ambao walikuwa wamejaa majengo yote wakaanza kuimba kwa sauti kubwa kabisa, yani walikuwa wanasema tojikwata ko tojikwata, yani usiiguse. Hiyo ni kauli mbiu sasa ambayo inatumiwa na wale ambao wanapinga kubadilisha katiba. Dr. Kizza Besigye, lakini polisi baadaye ilikuja na kuchukua gari lake, wakafunga breakdown, ikavuta hadi kufikisha kwenye kituo kikuu cha polisi, yani CPS, dakika kama 2 pia kutoka hapa eneo nilipo, manake hapa ni katikati kabisa mjini. Lakini viongozi wengine, Dr. Norbert Mao ambaye ni wa chama cha Democratic Party, naye alikamatwa pia, alikamatiwa karibu na bunge, akaingizwa kwenye pickup na kupelekwa eneo ambalo mpaka sasa hivi hatujaweza kujua. Wengine waliweza kubahatika na kuweza kuandamana na hivyo kuweza kufika mjini, lakini Lord Mayor wa mji wa Kampala ambaye alipigwa wiki iliyopita leo ameweza kujitokeza, ameweza kuongoza kikosi cha watu wachache na kuenda na kuonyesha kutoridhika na jaribio lolote la kuweza kugusa katiba. Hali hii kwa kweli ni hali ambayo inaendelea, maendeleo yanaendelea kote nchini, maandamano yanasambaa kote nchini na hatujajua hali itakuwaje, lakini kesho.
Asante sana Kasim. Naona kidogo mawasiliano hayajakaa sawa. Nakushukuru sana Kasim. Ni Kasim Kaira huyo akiripoti kutoka Uganda, lakini kwa taarifa ni kwamba bunge limeahirishwa mpaka siku ya Jumatano saa 8 mchana.